Wakati mwingine tunakalia kulalamika, manabii wa uongo wanachukua watu wetu. Madhabahu haifanyi kazi, ndio maana wanachukuliwa. Madhabahu ikiwa hai, hakuna mtu atakimbia mahali ambapo kuna majibu kutoka kwa Bwana. Hakuna mtu atakimbia. Mungu amenituma niwaeleze kama washirika wa habari maalum, tuna wajibu wa kufanya madhabahu hii iwe hai, na njia mojawapo kwanza ni kujitoa sisi wenyewe kuwa dhabihu takatifu. Acha kuhurumia huo mwili, acha kuhurumia huo mwili, shepu yangu itabiri. Funga na kuomba ili ujiseti on fire, uwe on fire wakati wote. Ifike mahali mtu mmoja akasikiliza mahubiri ya Apostle Johnson Sulemani kule Marekani. Alivyosikiliza yale mahubiri akaenda kufunga siku 40. Alafu alipomaliza zile siku 40 akapenda, akaendelea, akaongeza. Siku moja anasafiri, alipofika airport, alipofika kwenye skana, alipopita kwenye ile skrini, skrini yote ikaonyesha moto tu. Nani yule askari kama, hebu rudi nyuma. Akarudi. Hebu pita tena. Mara ya pili, skrini yote ni moto. Rudi tena. Mara ya tatu, skrini ni moto. Mwisho akamwambia, hebu angalia na wewe unachokiona hapa kwenye skrini ni moto. Kwa nini? Kuna mahali Biblia inasema huwageuza watumishi wake kuwa miale ya moto.